Tumewazungumza Yanga, lakini sasa tuwatazame Simba kwenye kundi. Haya mambo haya yanachanganya.
Yanachanganya hawa mapacha wawili, kuna muda tu automatic vitu vinachomekea ya.
Yes, kuna muda tu lazima unachanganyikiwa. Yes, kwa tumewazungumza Simba, sasa tunaenda kuwatazama Yanga.
Naam.
Yanga ambao kwenye kundi lao wamepangwa na TP Mazembe, lakini Al Hilal Omdurman Club ambao wanatoka Sudan, lakini kwa sasa wanacheza ligi kuu ya pale Mauritania, na wapo na MC Alger kutoka pale Algeria. Ukitizama na namna ambavyo Yanga amekuwa na performance nzuri currently kwenye ligi, lakini pia performance ya msimu uliopita wakiwasumbua sana Mamelodi Sundowns kwenye hatua ile ya robo finali. Watu wanatizama ni kundi ambalo Yanga anaweza kupita kirahisi, yaani anaweza kupita ukitizama. Hebu tuwatizame hao Yanga, unaona kuna nafasi kiasi gani?
Kwanza nafikiri yes, hiyo baada ya kuona hatua makundi nimeona watu wengi kama wanarahisisha, yani wanaweka it's like kama Yanga tayari kashapita.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye ana underrate uwezo wa Yanga na performance ya Yanga ambayo ameionyesha recently kwenye michuano ya kimataifa na kwenye ligi na michuano mbalimbali. Ni kila sehemu ambapo Yanga atashiriki basi unaona ule tofauti wake pamoja na vilabu vingine, lakini hiyo haitoi guarantee moja kwa moja kusema kwenye hizi hatua za makundi sasa hivi kombe la klabu bingwa barani Afrika umpitishe Yanga. Yes, hapo tutazungumzia TP Engle, yani Tout Puissant Englebert Mazembe, Kunguru Lubumbashi, hawa TP Mazembe.
Mazembe.
Hawa watu wengi ni kama Mazembe wameitoa, yani ni kama wanasema okay, ni timu ya kawaida.
Yes.
Lakini kiepo nikwambie kitu, tajiri au mmiliki wa klabu ya TP Mazembe, hapa namzungumzia The Don, Moise Katumbi, anafahamu kwamba kuna mahala kadhaa alishakiri kwamba anajua ubovu wa timu yake ulikuwa wapi.
Katumbi
Yani aliwekeza sana kwenye siasa then akaisahau timu ya.
akasahau klabu.
Kwa hiyo tunaona TP kidogo ikashuka. Kuna sajili ambazo watu tulishazizoea kuziona TP hapo katikati zilipotea, lakini this time around tunaona anakuja kuijenga timu ya, yani anafanya ile reshuffle kubwa ya timu, anataka sasa kuirudisha TP pale ambapo ilipokuwa na anataka kuiongezea ubora.
Ni kama amerejea sasa, anataka kujenga ili sasa.
Lakini pia hapo umewagusia USM Alger, lakini pia umewagusia Al Hilal Omdurman.
Yeah.
Na uzuri kwenye hili kundi bwana, Young Africans kasha kucheza na hivi vilabu vyote. Yani Yanga kashazima na USM Alger, Yanga kashazima na TP Mazembe, Yanga kashazima na
Hawa ni MC Alger. Kuna USM Alger na MC Alger.
MC Alger, USM Alger na MC Alger ya kidogo MC Alger na Kipre Junior wa Azam FC, wenyewe walikuwa wanamuita mpima umri
Kwa hawa ni MC Alger ya Kipre JR, nyota wa zamani wa Azam FC. Sasa bwana, ukiangalia lile kundi lilivyo, MC Alger yeye ana Champions League moja, ameshinda Champions League moja, lakini ukienda ukiwatizama Al Hilal Omdurman Club, wao wameshacheza finali moja, wamecheza Champions League, lakini wamecheza takriban nusu fainali mara kadhaa hivi za Champions League.
na ya Champions League
Na kwa kikosi kwake yeye ni kitu ana rekodi kubwa kidogo, lakini ukiangalia TP Mazembe wao wameshashinda michuano ya CAF hii takriban mara tano hivi, kama sikosei, mara tatu Champions League, mara mbili kama Confederation kama nitakuwa sawa. Sasa ukitizama namna ambavyo walivyo hawa wote kwenye rekodi, Yanga naye sio mnyonge kwa sababu kacheza fainali moja ya Confederation Cup.
ya kombe la shirikisho yeah.
Umeona? Kwa ukitizama kwa namna ya mafanikio wote hawa Yanga wanamdai, yaani kwa zile level ambazo tunazungumza kwenye mafanikio.
Kwenye mafanikio ya Young Africans bado
Kumbukumbu mbaya ambayo naweza nikaizungumza na hii ni wakumbusha kabisa mashabiki wa Yanga, kumbukumbu ambayo iliwafanya wacheze fainali ya kombe la shirikisho, walitoka kutolewa na Al Hilal kwenye hatua ile ya mwisho ya mtoano kwenye kombe la klabu bingwa wakatolewa.
kombe la klabu bingwa ya
Lakini kumbukumbu nyingine, waliofunga TP Mazembe home and away kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Wao inaweza kuwa ni kumbukumbu nzuri.
ni kitu kizuri.
Lakini experience nyingine ambayo unaweza kuipata kwa MC Alger, wanakwenda kucheza na Kipre JR ambaye toka akiwa Azam amekuwa akiwasumbua mara kadhaa. Na MC Alger kwa this time around wametengeneza timu ambayo ni nzuri.
Mpima umri yule
Kwa actually Yanga wanakwenda kwenye kikundi ambalo kama watu wanatizama ni kundi la kawaida, basi nahisi kama watakuwa wanajidanganya.
ya, lakini nafikiri hapo umegusia kuhusu issue za records na nini.
Yes.
Mimi nafikiri binafsi timu ambayo tunaweza tukaizungumzia vizuri kwa mapana na urefu ni Young Africans, kwa sababu ndo tunaiona week in week out, kila process zinazoendelea tunazifuatilia.
Yeah.
Ya timu nyingine kama TP labda umezungumzia Al Hilal Omdurman, tutashuhudia game zao chache kwa sababu pia hata upatikanaji wa mechi zao inakuwa ni ngumu. Kwa kile ambacho mimi nakiona kwenye kikosi cha Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, naamini yupo kwenye kundi sahihi.
Yes.
Yani ukija kuangalia quality ambayo kocha Miguel Gamondi ameitengeneza kwenye kikosi chake, lakini pia ile standard aliyoiset ya Young Africans leo, kesho na kesho kutwa, mtu ukiambiwa sasa usogee uwe mchezaji labda unapewa jezi ya Yanga, ule ukubwa unazidi, yani ukivaa ile jezi ukubwa unazidi kuupata, yani unauelewa vizuri, kwa sababu ukija kuangalia na mchezaji kama Khalid Aucho top quality, tutazungumzia kina Clement Mzize, yani tukianza kutaja majina Young Africans wachezaji takriban wote, kila yule ambaye anapewa nafasi ana deliver kile ambacho anatakiwa akionyeshe ndani ya kiwanja.
Kwenye timu anaonyesha kitu.
Lakini pia kuwa na wachezaji bora pekee haitoshi. Tazama benchi lao la ufundi. Kocha Miguel Gamondi, mimi binafsi nasema ni yule tu sio kocha peke yake, bali pia ni tactician. Ni aina ya makocha ambao wanajua kucheza hizi mechi hasa za mitoano, yani anajua kuzichanga karata zake vizuri kwamba mechi hii tuende yani tufunguke dakika zote 90, mechi hii tuchague vipindi, mechi hii tu choose moments za kushambulia.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi naamini Young Africans pia kwenye hatua ya makundi atatoboa tu.
Umempa.
Young Africans nimempitisha.
Kwa tumegawana.
Wewe umempitisha Simba, mimi nimempitisha Young Africans.
Mimi sema nimempitisha. Wewe umempitisha. Hizi tutazitunza, hizi tutazitunza.
Hizi muhimu sana, hizi muhimu sana.
Tutakuja tuzitizame baadaye bwana, kweli ile kile ambacho tukizungumza kilitimia. Yes, kikubwa ni kwamba tunafahamu ni sifa kubwa sasa kwa timu zetu mbili. Tunafahamu Young Africans walikuwa kwenye poti B, lakini Simba walikuwa kwenye poti A, kwa maana poti namba 1.
Kwenye pot A
Hii linadhihirisha sasa vilabu vyetu vinapiga hatua, hata ule ukubwa kwenye maeneo mbalimbali unaonekana.
inaonekana na hapo kiepo kwa kujazia, Simba pia wameweka record bwana, ndio imekuwa klabu ya kwanza kutoka nchini Tanzania kuwa kwenye poti namba 1, ile poti ya kwanza pale.
Kwa kilichobakia sasa tunawadai. Yes. Wapi sasa kuna watu wamewapa kodi hiyo sasa. Huko vijiweni shida kaka.
Huko hii pia ni record bwana, Simba anaendelea kuiweka kimataifa. Naam.
Okay, sawa. Nadhani ni jambo zuri. Kwa tutaendelea tu kuja kupitia matukio mbalimbali ya kimichezo tukiyazungumza. Kwa hiyo pia unaweza kutuandikia hapo kwenye comment yako ukafikiria nani ambaye yupo kwenye kundi la kifo, nani ambaye yupo kwenye kundi rahisi kabisa. Mimi ni Pietro Benedicto, nilikuwa na Mohamed Kisebengo Moga.